Umekuwa wa kwanza. Hili unalizungumziaje kwako kupitia Bongo FM?
Mi naona nyota yangu nzuri kwa Bongo FM.
Nyota yako inawaka mama.
Inavyoonyesha kabisa itakuwa ni chaneli ya babangu mzazi.
Una nyota, huna nyota ya bundi.
Sina nyota ya kuogea karafuu maiti.
Hapo sasa.
Simtanie ndugu yangu.
Una nyota ya bundi we kutumiwa uchawi. Wewe wa dola, wewe ni wa dola na paundi.
Mimi nyota yangu.
Nyota yako hai hai. Sante.
Yeye na Zai tofauti yao ni ndogo tu. Mwenzake ya ndoa,
Kwani huyu yani?
Mimi Bongo FM tu.
yake ya Bongo FM. Yaani yakuja hapa ndo tunasema tunaongelea hapa ilikuwa uzinduzi.
Bongo FM ni kikubwa kuliko ndoa.
Ndo nimesema tofauti yenu na Zai ni ndogo sana.
Hiyo ndoa kuachika kila siku, ndoa au kwenda kuchezea ndoa.
Haya tuishie hapo hapo.
Tumeshamaliza huko.
Haki ya Mungu sitaki mimi.
Lulu, tulisikia umevishwa pete.
Hii hapa.
Unasema kuvishwa pete si kuolewa, hata mganga wa kienyeji anamvisha pete mteja wake.
Hii hapa.
Uchumba na jibaba lenye mihela. Vipi? Yana
Mteka hiyo.
Hii hapa.
ukweli wowote? Hiyo pete ya dhahabu, pete nini ama pete boroka?
Ndio iteboroka. Kweli?
Nimeuliza Lulu.
Siku hizi wanaita English.
Lulu mimi nimeuliza.
Siku hizi wanaita English.
Sio boroka.
English gold.
Sio boroka.
Hiyo neno sasa hivi baki nalo mwenyewe.
Tulisikia umevishwa pete, ni kweli?
Ndio.
Na jibaba.
Sio jibaba.
Mhm.
Jibaba vipi? Sasa umwite mume wangu jibaba inahusu, sio jibaba.
Basi libaba fulani.
Ejigo tu.
Ni mtu tu wa kawaida, hana hata umri mkubwa. Ana miaka 30 na ngapi? Ni mbaba huyo kweli?
Hapana.
Sasa ni mdogo.
Sasa ngapi? Ni kijana.
35.
Sio tu mdogo.
Hajawahi kuoa.
Amewahi.
Akaacha.
Wakaachana.
Wakaachana. Ndoa wewe lini?
Mwezi wa 8.
Umekubali kuolewa naye kwa sababu hiyo?
Kwa sababu ananipenda.
Aka. Eh?
Na wewe unampenda.
Sana. Ananipenda. Kwanza nimekubali kuolewa kwa sababu nimekuwa. Na yeye nataka kuwa mke wa mtu, nataka kuwa mama, nataka kuwa na familia, afu nampenda, ananipenda, ananijali, tunajaliana. Yaani ananipenda sana kwa sababu kwanza sijaipataga mwanaume ambaye anaweza hata kunipa hata 200,000, lakini mume wangu ananipa chochote ninachokitaka.
Kwa hiyo umeolewa kwa sababu ya mwanaume.
Kwa sababu ananihudumia, yani
Sasa kama siku imetokea bahati mbaya zile huduma ambazo alikuwa anakuhudumia sasa zimekata. Zimekata tu kibinadamu. Utaendelea naye au utasema kwa sababu huduma zimepotea basi?
Naendelea naye kwa sababu ameniwezesha. Yaani mwanaume anapokuwa anamwezesha mwanamke wake ili siku hata akikwama, binadamu kuna kuumwa, kuna vitu vingi, kuna kufeli.
Okay.
Kwa hiyo alivyowekeza kwangu ameweka mbegu sema ambayo ni nzuri, kwamba hata mimi akikwama naweza kumsupport kwa sababu ni mwanaume wangu na yeye ameninyanyua.
Okay. Jana bwana kwenye uzinduzi wa studio zetu hizi mpya za Bongo FM walialikwa ma-ex zako DJ Classic na Mchina Mweusi. Lakini ulionekana ukiwa karibu na DJ Classic. Lakini Mchina hukumtaka au hukutaka saa kuzoea. Vipi kwani bado hamuongei?
Sisi ni binadamu da Mariam. Mimi napenda kama mtu tukiachana tuongee kama washikaji.
Okay.
Sio niletee tena nini, kwa sababu mimi Mchina nilimblock kwa sababu aliniombaga msamaha kirafiki, nilimwani block, sawa? Lakini hapa katikati alivyoanza kunitega mada turudiane sijui nikaona kila siku anasumbua nikamblock. Ndio nimekutana naye jana hapo akana mlalamikia Lukamba. Mbona dada yako ameniblock? Mimi atabaki kuwa wangu hata kama amevalishwa pete sijui nini. Lukamba akamwambia hamna. Kama ulikopo umeangalia vizuri, alikopo anatufuata fuata kila tunapoenda.
Nakumbuka nimeona.
Mpaka ananivuta muda mwingine, wewe unaniletea dharau, mdoli anacheza na platform hapa, hizo dharau njoo hapa. Kaambia wewe shika adabu yako, mimi mke wa mtu. Classic niko naye karibu kwa sababu ni mtu ambaye mimi tulivyoachana tubidi kuwa washikaji, mahusiano yake nayajua. Siku ya upete nilimwalika alikuja, na hata jana alikuwa ananiheshimu kama rafiki. Mimi ukiniweka kwenye hicho kikundi na kuheshimu.
Okay.
Mimi sitaki unichukulie poa da Mariam, kwa sababu mimi sitaki kuwa kwa mtu wa poa poa, ni kwamba unaweza ukaenda huko ukanirudia. Hapana.
Unaweza ukaamua kufanya kitu chochote.
Hapana, mimi sipendi unichukulie. Hata jana nimwambia pale mbele ya Lukamba, nikamwambia wewe mimi sichukulii poa. Tulichoishia tu ni kumpa lift tukamwacha pale njiani. Tukamwambia panda akakupa lift.
Hana gari.
Gari masiala mjini da Mariam. Basi tukampa lift tukamwambia tu, lakini mimi sitaki mtu akiniacha mimi au tukiachana uje unichukulie poa uone kama unaniweza au unanimudu muda tunavyonitaka. Mimi na msimamo wangu wa maisha.
Okay.
Tukishaachana basi.
Umesema huyu mchumba wako ambaye amekuvisha pete Anakupatia 200,000, 200,000. Katika 200,000 wewe umejiwekeza kwenye nini? Au 200,000 ndio unapoenda kununua nguo, mara unapika samaki wa kupaka nini na nini, eh?
Mimi cha kwanza sio kwamba ananipa 200,000, nilisema sijaipata mtu ambaye ananipa hata 200,000. Mimi niliompata kwanza hayupo Tanzania. Ndio maana hata ndoa umeona ni mbali, ni mwezi wa 8 na hajaifika Tanzania kabisa.
Okay.
Haijui.
Kwa pete ilivalishiwa wapi?
Ah.
Walikuja ndugu zake kwa niaba, kwa hiyo hawakunivalisha hivyo, walinikabidhi mikononi, wakasoma maneno ambayo kawaagiza wayaseme.
Nani ukajivisha mwenyewe?
Mimi ndo nikaichukua nikajivisha.
Aka.
Lakini walikuja ndugu zake wengine, yeye ni Mkongo, walitoka wengine Kongo, wengine Kenya, wengine walitoka Dubai, walikuja ndugu kwa niaba.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi sio kwamba yeye ananipa 200,000, ni mwanaume ambaye ana play part kama mwanaume. Yaani kwamba ni baba, yaani ana play hiyo part kwenye kuniwezesha kwenye biashara, asilimia kubwa ni yeye.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Hata kwenye gari yangu ukipiga 60% ya gari yangu, ya pesa yangu 40 ni ya kwake. Yaani kwenye maisha yangu tu, mume wangu mafuta kama hivi naenda kwenye interview sina mafuta, nataka hichi, nataka hichi.
Anakutumia.
Lakini sio kila kitu namuomba kwa sababu hata mwenyewe ataona huyu mtu mbona kila kitu. Kama ninacho simuombagi.
Mm.
Ila ni yeye tu anapendaga mimi nifurahi kama Valentine, hebu nikutumie hela utoke na marafiki zako hivyo yani. Kwa hiyo mimi sijampendea hela, nimempendea kwa sababu ni mwanaume, ni gentle.
Mm.
Kwa sababu mtu anaweza kaa na hela afu hawezi kumhudumia mwanamke wake.
Ah, hilo neno
Lakini anapendaga mimi kuplay part kwa sababu mwanaume kama unabarikiwa kupata hata kama 10,000, mpe mwanamke wako hata 2,000 analizika.
kabisa.
Lakini sasa kuna mwanaume anapata hata 10,000 hawezi hata kukupa 1,000. Yaani sifa ya mwanaume kila siku hana, maanake kuna sehemu ambako anapeleka.
Ye kila siku hana. Mm.
Ukiona mwanaume anasema akuhudumii, kuna mtu anamhudumia. Lakini mwanaume ambaye unataka kuwa mwanaume, yani amekuwa na utofauti na watu wengi. Unajua wanaume wa daa wengi wanapenda kulelewa.
Eh.
Alafu sio yani wanapenda kuoe akae kwako, pete utajinunulia, mali utajitolea na atakuja kukaa kwako.
Ulishai kukutana na hiyo hali?
Ndio.
Eh?
Mimi wanaume wengi ambao nilikuwa nao kwenye mahusiano nikopo tunawaheshimishaga, lakini hamna ambaye hata nishakulaga hata 100,000. Mchina nishakulaga 50,000 zake, 50,000 50.
Mara ngapi umekula 50,000
Mara 4.
kwa Mchina? Basi ndo akaa anaamkia kwako?
Basi. Tulikuwa tunakaa wote. Kwanza nilikuwa mimi hapa.
Nani alikuwa analipa kodi? Yeye mwanaume analala tu anaamka.
Anaamka analala, anaamka anaamka analala.
Anakula, anapikiwa.
Nakula.
Lakini ngoja nikwambie Lulu, watake radhi wanaume, sema baadhi ya wanaume wa daa.
Wanaume wa daa wengi, da Mariam. Yaani tuseme labda utoe, hapana ni wengi, yani utoe hata 5% wanaume ambao ni majento wana play part kama wanaume.
Kwenye baadhi afu wengi labda hiyo.
Mm.
Lakini asilimia kubwa play. Hata kama akai kwa mwanamke basi ndio maana siku hizi wanaume wanatafuta mwanamke ambaye ana hela. Lakini hajui kwamba wewe unaweza ukamwezesha mwanamke wako ukakutana na mwingine hana uwezo, hana hela lakini ana akili.
Mm, mm.
Tena na mwanamke ana uwezo, anatamani kufanya kitu. Unatakiwa umsupport. Mimi kuna mwanaume ashanisupportiga mpaka mtaji 20,000 ya kuuza juisi, nikawa natembeza Mbagala rangi 3.
Kweli?
Kweli? Mimi nimetembeza juisi Mbagala rangi 3.
Hasa mmeachana kivipi wakati unaona kwa sababu alikuwa anakusupport?
Wakati ukuwepo, kuna wengine wanakuja kama njia kukusupport kwenye maisha lakini wanaondoka, sio chaguo lako wewe.
Wanaondoka. Eh. Sio wewe alikuwa sio chaguo lako.
Hakuwa angekuwepo si angekuwepo mpaka sasa hivi. Mimi wa sasa hivi nimemkuta amenikuta na vitu vingi vya ovyo, lakini mbona ameweza kusimama kunibadilisha. Wengine wakopa nishaipataga mwanaume hadi nimeanza naye muda mpaka mwenyewe amekuja kuajiriwa huko, lakini ananiambia mimi siwezi kuwa na mwanamke ambaye wa mtandaoni. Lakini wewe sasa hivi muona mimi sasa nimebadilika sana.
Umebadilika mno na mimi nataka.
Nimebadilika kuanzia mavazi, kuanzia lifestyle, mimi siendi maklabu, sinywi mapombe, sijichanganyi na watu ovyo ovyo. Kwa sababu kwanza sio kwa ajili ya mwanaume, pia na mwenyewe nimejua na umri umeenda, nakutana na watu tofauti tofauti.
Mm, mm.
Mungu amenisaidia nakaa na watu wananishauri vitu vizuri.
Mm.
Alafu pia nikapata mtu ambaye anataka niwepo kwenye ile njia ambayo anaitaka. Sitaki wewe mwanamke wa hivi, sitaki hivi, mimi sipendi hivi.
Uko unamsikiliza.
Basi namsikiliza.
Sasa inawezekana umemsikiliza kwa sababu unampenda wewe, lakini je, hajawahi kutokea mwanaume akakupa hayo maonyo kwamba sitaki na sitaki uvae hivi, sitaki ukae hivi, sitaki ufanye hivi na ukashindwa kumtii?
Walikupa wakwambii ni mmoja afu alikupa wakwambii kwa njia hiyo, anakwambia TV utakuja uolewe na nani kwa hizo nguo, hata mimi siwezi kukuoa, afu ni mwanaume wako. Sasa hapo anakubadilisha au kwa hiyo hata mimi na panic naambia basi tafuta hao hivyo yani.
Sasa we, kwa ushauri wako, mfano kuna wanaume wanapenda kuambia hivyo wanawake, kwa ushauri wako wewe kama unataka mwanaume amjenge vipi mwanamke?
Kama amekutana na mtu mwenye tabia ambazo hazipendi, hata mtu yoyote, hata mwanaume mwenyewe hapendi kufokewa, kuambiwa sitaki ulewe humu ndani, wanakasirikaga, anaona kama wanampanda kichwani.
Mm. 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 Mm-hmm.
Kwa hiyo kila mwanadamu anataka kuambiwa kwenye utaratibu mzuri kwamba labda mke wangu, je, mimi nakupenda lakini sipendi kitu fulani kwako.
Kabisa. Mm.
Mtu mwenyewe anaona da, Kweli mimi sipendi uvae hivi, sipendi uwe mtu wa hivi. Yaani anaongea na wewe kawaida kwa sababu sisi ni watu wazima. Mimi ndio maana simpendagi hata mtu ambaye anampiga mwanamke kwa sababu yule ni mtu mzima.
Ni kweli.
Asipokusikiliza hajataka kukusikiliza. Kwa hiyo unaweza hajataka kusikiliza usimpige, yaani tafuta njia, umeshindwa umwache hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi mwanaume wangu ni mtu ambaye umeona kama jana si nilikuwa nacheza cheza hapa studio mpaka kuna watu wakanikomentia WhatsApp.
Mm.
Mwanaume wako akiona, lakini yeye aliona hakusema kitu. Leo asubuhi akasemaje, jana nimependa ulikuwa na furaha, mimi napenda ukikutana na watu wako uwe na furaha.
Una maskini.
Lakini wasikushike sana wakavuka mpaka. Kumbuka amesifia kwanza.
Kaingiza yeye, kaingia.
Akaingizia tu.
Wivu.
Nikamwambia sawa nimekuelewa. Akasema, "Hey, wewe mke wa mtu. Yaani chezeni, fanyeni kwa sababu ni ndugu zako jana nao muda mrefu na mimi nakuwa na wivu lakini wasikushikeshike sana, lakini kucheza cheza nao, wewe cheza nao si marafiki zako."
Mm. Unaona kwa kiasi kikubwa amekubadilisha?
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kikubwa alichoweza kukubadilisha mpaka unasema sasa mimi ni Aunty Lulu na natarajia kuolewa mwezi wa 8 inshallah?
Amenibadilisha tabia nyingi Damarian.
Kama kipi yani ambacho yani ni kitu gani ambacho labda unajua kuna tabia fasa bila mwanaume huyu mimi singeweza kubadilika. Mimi na rafiki yangu mmoja alikuwa na marafiki wengi, lakini boyfriend wake alikuwa anamwambia taratibu, sitaki marafiki wengi, chagua aina ya marafiki. Lakini alimwambia sipendi utafune hivyo. Unajua kuna wanawake hawajui kutafuna. Tafuna hivi, anamfundisha ehe, kwenye kucheka pia anambia sipendi ucheke hivyo. Kweli yule rafiki yangu anambia Mariam, mimi boyfriend wangu ndo alibadilisha mambo mengi sana. Mwanamke anacheka hivi, mwanaume utafuna hivi, ukiona kwenye watu usile hivi, usitembee hivi, usikae hivi. Sasa Mariam, yule boyfriend wangu anibadilisha vitu vingi. Na kuna kitu akamwambia kanibadilisha kitu kikubwa, ni akisimulia analia. Ehe. Sasa wewe kama wewe ambapo kweli anakuhudumia, hujawahi kupewa 200,000 kakubadilisha, lakini kuna kitu kimoja ambacho amekubadilisha ambacho unasema hiki ni muhimu sana, napaswa kumshukuru muda wote wakati wote.
Mimi cha kwanza nilikuwa nina hasira ya karibu.
Mm.
Mtu akiniuzi Damarian namfuata nagombana naye.
Ngumi.
Kama sijakutukana na kufuata, kimya kimya napigana na wewe.
Mm.
Lakini huwezi amini, yeye alikuja kugundua hiyo hasira. Kuna rafiki yangu aliiba namba kwenye simu, alivyoona yule ananihudumia, akaanza kumapproach.
Mm. Mm.
Yule jamaa aka screenshot akanitumia namba ya Tanzania ni nani?
Mm.
Alivyoniambia tu rafiki yangu nikamwambia naenda kumpasua. Nikanyanyuka kitandani nikavaa kijola, akaniambia naomba usiende, usiende please, usiende.
Mm.
Mimi si nimemkataa, akaanza kutumia screenshot, usiende, mimi namblock, usiende.
Mm. Mm.
Hakuenda na kuendelea kuwasiliana naye na mimi sikuenda.
Mm.
Alafu pia nilikuwa na marafiki zangu wengi ni wanaume. Yaani anaweza marafiki yangu wa kiume akaja hadi nyumbani kwangu akalala, tukajaa mle ndani, wakanunua pombe, wasanii wasanii wakafanya nini. Lakini sasa hayo maisha hamna, nyumbani kwangu pamekuwa pana heshima.
Mm.
Nilikuwa na safari ambazo hazina msingi, nikatoka tu nikazurura huko hata nikalala huko. Sasa hizi mimi nikitoka ni dukani ni nyumbani.
Mm.
Na Kariakoo, kuna frame nimepata pia Kariakoo.
Okay.
Ni nyumbani hivyo Kariakoo. Na kingine mimi zamani naweza kadi saa 8 ya usiku, saa 10 niko nje huko nazurura. Sasa hizi ikifika tu saa 4 najua kule kwao ndo asubuhi anaamka.
Mm.
Nawahi nyumbani ili niongee naye kabla hajaingia kazini.
Okay.
Yaani nimekuwa na ile heshima kwamba mimi ni mwanamke wa mtu. Natakiwa ni nyumbani, afu ananiambiaga heshimu pesa, tafuta pesa, weka malengo. Usitegemee kwa sababu mimi kuna kutumia tu ukajua mimi naokota.
Mm. Mm.
Na kutumia kwa sababu nakupenda, kwa fanya malengo, fungua biashara. Watu wengi wanasubiria kukuona ukianguka ukifeli. Sasa usianguke, simama.
Mm.
Ili usimame, heshimu pesa, punguza vitu vingi. Punguza starehe, punguza hivi, na kweli nimepunguza.
Okay. Safi sana. Lulu, una mtoto ama watoto?
Abe. Mtoto sina.
Au bado hujabahatika? Lakini huyu akikwambia mzae utakuwa uko tayari.
Nitazaa.
Okay. Lakini uko tayari kuweza kumpatia mtoto. Aha. Sawa. Ni biashara gani unaifanya?
Mimi nauza nguo.
Nguo aina gani?
Nguo za kike, afu sio za wanawake tu. Yaani nguo ninazouza mimi pale ni nguo hizi za stara peke yake.
Aha.
Ukiona ya ajabu ni two piece kama hizi, ndio ya ajabu, lakini nauza magauni na nimetaka hata hapo Kariakoo ni dili tu na hayo magauni. Magauni two piece basi, nisiuze nguo zingine zingine. Kuna watu ambao mimi na point kwa wateja wangu.
Kwa nini?
Sitaki kuuzia watu kitu ambacho hata mimi sikitaki. Nataka niuze, yani kuna wateja ambao mimi nawataka hata kama ni wadada wanavaga zile nguo za ajabu, lakini mtu anajua nikitaka nguo ya stara naipata kwa nani?
Kwa Lulu.
Kwa Lulu. Yaani sitaki kuuza zile nguo sio za kuonyesha onyesha.
Na yeye ndio ambaye ameshinikiza hivyo ama ni wewe tu baada ya ku ya?
Ni mimi hapa. Yeye hajaniambia chochote.
Aha. Okay. Na mkiolewa mtaishi Tanzania au utaenda Kongo?
Mimi nataka kuishi Tanzania yangu naipenda sana. Yeye aishi Kongo, anaishi Marekani.
Ah, anaishi Marekani. Ah. Na akikuoa utaenda kukaa Marekani ama?
Hapana, kwa sababu nafungua biashara hapa.
Ah, Kongo wapi, Kenya wapi, ni ndugu zake wapo.
Mimi naipenda Tanzania afu pia na tena nafungua kaoshi mwezi ujao, kwa hiyo nataka nibaki hapa hapa.
Niwekeze hapa hapa nitafute hela. Mimi siwezi kuishi pengine.
Akikwambia utoke kwenye mitandao ya kijamii utakubali? Ubaki ufanye biashara tu?
Nifanye hapana, mume wangu ananisupport hadi kuigiza, ananiambia hadi tafuta wasanii niwalipe hata hela uigize, namwambia hapana, nisimame na biashara afu baadaye nitakuja nianze kushuti mwenyewe movie zangu. Na ananisupport mpaka ananiambia au nikutumie vifaa uwe unashoot. Yaani anapenda niwe naigiza. Anapenda, ila sio kuwa tena mtu wa mtandao kama zamani ambao yuko tunaitumia kwenye ujinga. Yaani inatakiwa tuitumie kwenye akili. Labda kwenye biashara au unaposti kazi zako za sanaa basi.
Ni kitu gani unajutia mitandao ilipoingia hii sasa hivi? Kuna watu mitandao kuna aina tatu. Kuna mtu anaonesha biashara yake, kuna mtu anaonesha maisha yake, lakini kuna mtu haoneshi maisha yake lakini yupo kwenye mitandao. Lakini huyu mtu yuko vizuri sana kiuchumi, lakini anajiposti tu yeye. Lakini kuna mwingine mitandao anaitumia sivyo. Ni kitu gani unajutia katika maisha yako katika swala la kimitandao?
Najutia kuposti maandamano. Hicho ndio kitu ambacho nakijutia, yani sikitamani hata nikikumbuke. Yaani najutia kuwa ni mmoja ya mtu ambaye nilikuwa nahamasisha maandamano au kujenga chuki kwa wananchi dhidi ya vyombo vya ulinzi. Hicho ndio ambacho yani nakijutia kwa sababu nilikuja kufanyia research nigundua vitu vingi vinatengenezwa kwa ajili ya serikali.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilijikuta nasema kwa nini niliingia kwenye mkenge ambao sikuuchunguza vizuri. Tunadakia tu kwamba umewekwa chuki hii, umeijaza kwamba lakini nilivyokaa karibu na vile vitu nilivyokuwa nikifanya kibinadamu nikaona kama kweli tunataka haki, mbona sisi tufanye haki? Kuna vitu vingi tunavitengeneza. Ni kitu ambacho nilikijutia kwa sababu kuna watu ambao tuliwaaminisha mpaka leo wanaishi na hiyo imani ya chuki.
Sasa nataka uizungumze hapa kupitia Bongo FM. Tayari wewe ni kijana, ulishamlisha chuki kijana mwenzio ambaye anakusikiliza hivi sasa hivi hapa. Ndani ya uvungu wako wa moyo, Lulu, leo hii una kipi cha kumjuza kijana mwenzako, akiwa ni mwanamke, akiwa ni mwanaume, kwa kuongea kwa machozi, kwa kuongea kikawaida, lakini unasema kabisa kwamba hiki ni kitu ambacho kimeniumiza?
Ambacho kimeniumiza au ambacho nimwambie kijana mwenzangu? Sijakuelewa.
Kijana, yani kwamba unajutia. Umeona eh? Unajutia kwa ulichokifanya. Kipi cha kumwambia kijana anayekusikiliza ambaye tayari alishalishwa matango pori?
Hii ambacho nataka kusema, kwa sababu ni ugonjwa ambao tunao vijana wengi, hauwezi kuipinga kitu mpaka ukishuhudie, si ndio?
Ni kweli.
Lakini sio kila kitu lazima ukishuhudie.
Ni kweli.
Vingine ni viepuke. Kwa sababu ni sana unaambiwa ile njia kuna hatari, afu unataka upite ukaangalie mwenyewe. Yaani sitojali mtu ana comment vipi au anatukana vipi, lakini madamu nimeongea ukweli wa Mungu wangu kwamba tusishadadie vitu ambavyo hatuvijui. Vitu vingi vina siri nyingi Yaani vitu viko nyuma, hamna mtu anaweza kuijua hii nchi kusema ukweli, hata kwa udogo.
kabisa.
Kama utapajua hata hao viongozi pengine wanavijua kwa sehemu yao. Kila mtu anajua kwa sehemu yao. Kwa hiyo tunajazwa chuki za watu ambao pengine mimi nimekutana nao hawajanifanyia huo ubaya. Sawa Damaliam? Afu nimechunguza hawajafanyiwa ubaya, matukio mengi yanatengenezwa, ni mengine yanakuwa ni machache ya kweli, lakini unakuta wahusiki wale watu.
Sawa sawa.
Mimi kuna baadhi nimeshuhudia hadi ya kakangu mwingine tu juzi tu, tena mkuja kunisaidia wao watu ambao wanasema kwamba ni wabaya. Kakangu juzi mimi alikuwa anatekwa kwa kesi ya mapenzi. Damaliam, kakangu tumbo moja ndo wa kwanza. Wameshatu wanawake huko na wale askari ambao wanaanza kazi wana miaka miwili kwenye kazi, wamemkamata mwito huko pembeni. Lakini mimi nilipopata hiyo taarifa nikaenda polisi nikatoa taarifa kwa RCO, wakashughulikiwa wakawekwa ndani kwamba nyie ndio mnafanya tunachafuka.
Sasa.
Kwa hiyo kuna watu ambao wengine wanafanya wenyewe lakini inachafua vyombo vya ulinzi. Kuna watu ambao wana misingi yao, kuna watu ambao wananufaika, wanafaidika na ambavyo uongozi unachafuka. Kwa hiyo sisi wengine tunafanywa mkumbo. Na ndio maana hata ukiangalia kwenye maandamano wengine ambao tulihamasisha hatukutoka, wengi hawakuenda. Hata ambao wapo Tanzania hawakufanya nini?
Hawakutoka.
Hawakuenda. Kwa hiyo kuna wengine ambao wananufaika, kuna baadhi ya watu wananufaika kwa matatizo ya watu, kuna baadhi ya watu wananufaika kuona hivi nchi inachafuliwa, kuna wengine wananufaika, wengine wana visasi vyao, wana nini. Kwa hiyo mimi nimejua vitu vingi siwezi kuviongea.
Sawa sawa.
Kwa sababu nimevijua, naweza kumwambia mtu kwamba Maadamu Mungu amekupa pumzi, unakula, unaishi na amani kabisa, usikii mabomu kama nchi zingine. Hatuna wakimbizi Tanzania, wakimbizi sijui wapo nchi gani wa Tanzania, hatuna.
Kabisa.
Wewe fanya tu biashara zako, kama una biashara pambana, tafuta, hakuna mtu anapewa pesa analitoa nyumbani kwake.
Kabisa.
Tupambane, tusijazwe chuki kabisa. Kuna watu wanaweka chuki ambazo baadaye, chuki kwanza ni dhambi. Ndio maana hata kwenye Biblia kwa Kristo anasema ole akwazae na akwazikae. Yaani umemkwaza, nimekukwaza Damariam na wewe umekwazika, wote tuna ole.
Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo mimi naomba tu niambie kitu kwamba tusichafue nchi yetu, tulinde amani yetu.
Asante. Wateja wako unawaambia nini ambao wanakusikiliza? Waende kwenye peji yako kaangalie nguo pale.
Wateja wangu mimi naambia kwamba nina nguo nzuri sana, afu uzuri ninaagiza mwenyewe China sasa hivi. Nina nguo nzuri naagiza mwenyewe, na bei ninayouza ni bei ambayo ni ya Kariakoo. Yaani ninashusha kule Kariakoo na huku pia Goba nauza kwa bei hiyo hiyo. Kwa hiyo waniungishe nguo, na kuna muda ninakuwa na ofa, wateja wangu ambao ananiungisha nguo mara kwa mara, kuna wiki anapewa nguo bure hivyo.
Asante.
Asante.